Siku ni tatu tu. Hata ukimwona mtu ana umri wa miaka 200, lakini siku zake ni tatu. Ni jana, leo na kesho. Ile mtondogoo mambo ya Kiswahili, lakini siku ni tatu tu: jana, leo na kesho. Umechukua hiyo? Na kila moja katika siku tatu hizi ina kazi yake. Niseme tu, ukimwona mtu kafanikiwa sana, kaitumia jana ipasavyo, leo itakiwavyo, na kesho yake kisawasawa. Na unayemuona kafeli, kaharibikiwa, kazikosea siku hizi upande wa matumizi. Jana haikumsaidia, leo kaitupa, kesho hana habari nayo. Naanza hivyo. Bahati mbaya sisi watu tumegawana katika matumizi ya hizi siku. Kuna mtu yeye hataki chochote katika siku hizi, anaitaka jana tu. Yaani yeye anataka jana na kurudi nyuma. Katika sekta ya aina yoyote, mtu huyu hata ukimtajia hivi sasa Walidi ni shekhe, anakwambia tumemwona Sheikh Hassan bin Amiri bwana, anagoma, hataki. Napenda kujitolea mifano tu mimi. Sasa unajitolea mfano mtu mwingine, bwana yule Walidi usione vile yule shekhe. Sisi tuko na Sheikh Kasim Juma, umtoi hapo, yeye ana jana tu. Huo mfano wa kishekhe. Ukimwambia, najua wengi mnapenda mipira na kila mmoja ana timu yake, hata mimi ila sina timu maalum. Tatizo langu Simba ikifungwa naumia, lakini sina timu. Sasa yule mtu anaipenda jana tu, ukimwambia bwana Chama anacheza, bwana kumshinda Kibadeni, yana Kibadeni tu, na atakutajia wachezaji ukuwaona wewe, kulikuwa na mtu anaitwa Chogo Chemba wewe. Ukimtajia goalkeeper kumshinda mambo sasa, mambo ya mipira. Kwenye siasa ukimwambia sasa hivi bwana Mama Samia ndio rais, mambo Nyerere bwana, yeye ana jana tu. Juzi nilikuwa pahala nilikutana na mtu wa jana, tulikuwa tunazungumzia masala ya magari, lakini yeye anapenda jana. Nikamwambia kuna gari sasa hivi bwana, hizi nzuri hizi Aslet hizi, hizi nini zinaitwa Crown. Wewe bwana, kulikuwa na gari inaitwa Morris bwana, hizi Ford Anglia. Sasa mtoto huyu ukimtajia habari za Morris sasa hivi unamsaidia nini? Yeye ana jana tu. Nazitaja hizi tofauti, nataka kusema maneno lakini wewe mwenyewe ujione ni mtu wa nini. Lakini kuna mwingine hana haja ya jana. Jana haitaki, yeye anataka leo. Yaani ukitaja chochote cha kizamani anakivunja, anataka cha kileo. Tena ana maneno yake, bwana usiniletee mambo ya nini ya miaka 40. Unataka 47 huko, 40 kwa usi, 50 nyeusi. Yaani ukimwambia wamepita mashehe wakina Sheikh Nuruddin, bwana atamshinda kipozeo. Basi hivyo hivyo kwenye siasa zake, kwenye mipira yake, katika mambo yake. Kuna mwingine hataki jana wala hataki leo, Yani katika maisha yake hatumii jana wala haitumii leo. Yeye anangojea kesho, one day yes. Anaambia unaniona hivi, iko siku utaniona, iko siku. One day yes. Hasomi huyo, hatafuti pesa huyo, hafanyi chochote, lakini eti siku moja naye atakuwa mtu katika hivyo anavyofikiria. One day yes. Unakumbuka one day yes, ana bonge la passport anatembea nalo huko mfukoni. Mwenyekiti anajua. Mabwana, siku ni tatu. Jana shaiti kusaidia. Pigana jana ikusaidie. Afalam yasiru fil ard, anakurudisha Mungu. Mungu anakurudisha. Utizame kaifa kana aqibatul mukadhibin. Yani lazima jana uitumie katika maisha yako, ujifundishe kwa waliopita. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi. Anaambiwa nani hapa? Mtume Muhammad. Anarudishwa jana, katajiwa watu akaambiwa hao ndio Mungu amewaongoza, pamoja na utume wako na ukubwa wako na utukufu wako, fabihudahu muqtadi, jifundishe kwao. Yani mtume anaambiwa ajifundishe kwa Isa, ajifundishe kwa Musa, ajifundishe kwa Daud, ajifundishe kwa Musa. Sawa sawa, lazima urudi nyuma jana, usiiache. Kuna watu wamefanikiwa kwa sababu ya kutizama wale waliofanikiwa huko waliopita. Wanachuoni wetu wanakuambia la taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. Usiseme washapita hawana lolote tena. Kalla waasha kullu man dabba ala darbi wasala, kila atakayepita vile walivyopita wale, naye atafika pale walipofika wale. Lazima ujifundishe kwa maswahaba, ujifundishe kwa salafu na saleh waliotangulia. Basi hata nyinyi watu wa mipira lazima ujifundishe kwa wale wanaitwa maveteran, mafaza. Na nyinyi watu wa kaswida, ukitaka ustaki lazima urudi nyuma, walifanyaje watu? Ukisema wale hawana maana yote, wewe ndio huna maana. Walifanyaje misikiti? Kwa nini sasa hivi inafeli? Jana haitumiki misikitini. Kuna mambo mapya mapya sasa hivi misikitini humu wazee hawatakiwi, wanatakiwa vijana. Nani kasema? Kuna ugomvi misikitini baina ya vijana na wazee. Mimi sinafanya kazi msikitini huu mwaka wa 32 nipo pale Kichangani. Sasa mimi sio mkongwe. Atakuja mtu sasa hivi, yule wa zamani sana. Lazima ujifundishe kwangu ukitaka ustake. Imewezekana miaka 32 niko msikitini. Jana jifundishe. Umenielewa Sheikh Mohamed? Na leo uitumie sasa. Leo usiiache ikakupita. Dr. Aidhul Qarni katika kitabu chake La Tahzan ana topic nyingi ndogo ndogo, mistari mitatu mistari minne anafundisha mambo. Ana topic anasema yaumuka yaumuka yaumuka, yani siku yako ni leo yako. Siku yako hii leo yako ndio siku yako ya kufanya, usiiache hii. Leo umefanya nini? Na ya salam, siku ni dakika 1440 tu, dakika 1440 sawa sawa na masaa 24. Yakipita hayo ndo failure, umekwama. Umezitumiaje siku zako kukusaidia duniani, katika uchumi wako, katika siasa zako, katika mambo yako ya kijamii? Dakika 1440 zimekupatia nini leo? Sawa sawa na masaa 24 ya leo. Sheikh Muharram, umeongeza nini?
Hasan El-Banna anasema almadhi fata, jana ishapita, walmuammalu ghaibun, na kesho bahati mbaya, hatujui kama upo au hautokuwepo. Fa anta fi saati allati anta fiha, we uko leo. Jana ushafeli, kesho bahati mbaya. Leo unafanyaje kutengeneza jana yako na kesho? Sijui inaeleweka eh? Masala ya kusema one day yes, wakati leo huna unachokifanya, kesho pia itakuwa mbaya. Hasan al-Basri rahimahullah anasema ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun. Katika riwaya nyingine ana khalfun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madait lan auda ila yaumi alqiyama. Anasema kila siku jua linavyochomoza alfajiri, basi siku humwita mtu kwa jina lake. We Walidi, we ukiitikia, usipoitikia, siku inakwambia ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya, hujawahi kukutana na mimi. Kila siku ikija kwako ni mpya, sio ile ya jana. Hata kama utasema tuonane Ijumaa ijayo, majina tu sisi tunasema, mbali ya majina hakuna. Kwa hiyo asubuhi inakwambia Mheshimiwa Idi Azani, ana khalqun jadid, mimi ni mtu kiumbe mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kukushuhudia unafanya nini, unacheza au mimi nimekuja na kushuhudia. Kisha inakwambia fatazawwad minni, nitumie mimi vizuri, pata faida kwa sababu ya mimi, nifanye mimi ni nyenzo, nifanye mimi ni daraja, nifanye mimi ni wasila wa mafanikio yako siku hiyo. Kwa sababu gani? Mimi nikiondoka, lan auda, sirudi tena, tutakutana mimi na wewe kiyama kwa moja kati ya kazi mbili, ima nikusaidie kwa sababu ulinitumia vizuri, au nikuangamize kwa sababu ulinidharau ukanipiga teke, hukuniona chochote nikapita. Mwenyezi Mungu atujalie tuzitumie vizuri siku zetu. Na kuna kesho, lazima uitumie kesho leo. Vipi? Uiandae mipango ya kwamba liwalo na lilo, chochote tutaiona hiyo hiyo kesho. Kesho gani? Panga kesho uweje. Ukifika alhamdulillah, usipofika Mungu anajua. Lakini kesho yako sio umejikuta tu umelala umeamka, umelala umeamka. Lazima uwe na mipango. Imam Ali karramallahu wajha anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kwanza kumcha Mungu, lakini kuwa na mipango. Usijikute kute tu. Kwa sababu gani sasa? Huna hata maandiko kwamba mimi nataka niishi hivi na nikifa mipango yangu ilikuwa ni hii, watoto wangu waishi hivi. Uislamu haukuwa hivyo. Mtume Muhammad ambaye tumemkusanyikia hapa sallallahu alaihi wasallam anasema asilale mmoja wenu yoyote isipokuwa ahakikishe katika mchago wake kuna maandiko yake, kafanya nini na akiamka kesho anafanya nini. Na ikitokea ghafla amekufa, si asipate tabu, tunainua tu kichwa chake tunasoma mipango yake. Nani kafanya hivyo? Ndio ile waltanzur nafsun ma qaddamat, sio akhera, kesho kwa maana ya kesho kwanza, alafu ndio kesho akhera. Waltanzur nafsun, kila mmoja ajipange, ma qaddamat lighad, alichokitanguliza kesho. Huo ndio Uislamu wetu. Maal asafi shadid, Waislamu tunaoishi sasa hatuna mipango hiyo, tunajikutakuta tu sisi wenyewe ni kugombana tu tuna halafu hasa misikitini tunagombana. Kuna mtu mmoja juzi ananifuata ananiambia, Anaswalisha pahala sihitaji msikiti wenyewe uko hapa Dar es Salaam. Chukua mwenyekiti mpya hiyo. Anasema bwana, mimi pale msikitini mwenzangu waumwi. Hasa siku ya Ijumaa. Tangu tumeanza kuswalisha pale hajakosa Ijumaa mwenzangu hata siku moja. Shehe, nimfanye nini yule? Na kweli bwana hajaumwa wala hajafiwa. Ijumaa zote yuko mwenyewe golini. Ya juu anaruka nao, ya chini anazuia kwa mguu. Mikocheni hapa Sheikh. Mikocheni kuna imamu kaacha uimamu mwenyewe. Kaingia msikitini, mihrabu kakuta bahasha nzuri, juu imeandikwa jina lake, ila fadilati Sheikh fulani adama Allahu baqaahu wa hafidhahu Allah. Akaona hii barua nzuri, akaitia, baadaye akatulia. Aliporudi nyumbani anafungua karatasi ndani nyeupe, ina tone moja tu ya zafarani.
Sallu ala nabi.
Tabata kuna bwana kaleta, unajua kuna baadhi ya watu akiingia misikitini humu wanakuwa na mipango, akiingia msikiti wote unajua leo chuma kimeingia. Sasa bwana mmoja akasema huyu anawakorofisha, niachieni mimi huyu, nionyesheni tu. Akaamba bwana ndo huyo, ndo mwenye ndevu ndevu, ndo huyo, basi nipeni wiki moja. Wallahi yule bwana siku hiyo kaingia msikitini, mikwala yake anavua kanzu kwanza, kofia ile aende msalani, achukue udhu arudi, ndio avae vitu vyake atarakai. Kavua kuingia msikitini, kule choo cha msikitini ile anakaa tu, kumbe choo cha nyumbani kwake. Anasikia watu wanaongea uwani, watoto sijui, lakini kaingia. Teknolojia hizo tunazo, ilmu hiyo, yani kapigwa lift haja akapanga atoe choo cha msikitini, kajikuta kakaa mafiga ya nyumbani, anamsikia mkewe watoto wake, wewe utaanguka huko. Sasa watu wanashangaa, yeye mwenyewe nitatokaje? Kanzu nimeacha kule, kofia na kuingia chooni watu wakumuona. Mipango tuliokuwa nayo misikitini. Bwana, tuacheni huko hiyo mipango ya jana. Misikiti ni kituo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Mwenyezi Mungu anavyoeleza misikiti, ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu msikiti na namna walioitumia wenzetu misikiti, ndio ilowatoa. Msikiti ni madrasa, msikiti ni jamia, msikiti ni parliament, msikiti ni hall, msikiti ndio kila kitu. Watu wakiingia misikitini wakitoka ni tofauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatutaka tuingie mara tano. Amna hivi hivi unaingia na udhu, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani anayokwenda msikitini na kutoka mara tano akafanana na yule ambaye kwamba haingii msikitini hata mara mbili kwa siku. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini tunaingia tunatoka, tunaingia tunatoka, na tunazidi kurudi nyuma. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbun. Namaliza. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun waliyadhu billah. Siku ni ngapi? Kwa hiyo mwenye kufanana sawa siku zake mbili katika pato lake, alichokipata jana ndicho alichokipata leo vile vile. Kaangaika katika kutafuta fedha akapata 500 na leo akapata 500, huyo kajipunja. Sharti jana 500, leo buku. Leo buku, kesho 1000 na jero, kesho kutwa 2000. Ndio mtizamo wa Kiislamu. Kun mustafidan kulla yaumin ziyada, huwa ni mwenye kupata faida kila siku za kuzidi, no kurudi chini. Mtasawa yaumahu fahuwa bunu, mwenye kufanana sawa siku zake mbili kajipunja huyo. Waman naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un, Yule ambaye kwamba leo imepungua ukilinganisha na kile alichokipata jana. Jana kapata 1000, leo kapata 500, huyo ana laana. Ndio Uislamu, hakuna kurudi chini katika thawabu. Jana umepata thawabu 10, leo upate 15, kesho upate thawabu 20. Sharti utafute, jana nilifanya nini nikapata thawabu ngapi? Jana nilifanya nini nikapata bei hela ngapi? Sawa sawa. Jana nilifanya nini nikapata marafiki wangapi? Unahesabu hata marafiki. Kama jana ulimpata mmoja, leo upata wawili, leo wawili, kesho marafiki watatu wa kheri. Jana 500, leo 1000 katika pesa. Thawabu ongeza kila kitu. Basi na ilmu kabisa. Kuna watu mpaka leo ukimuuliza kwenye kusoma, hapo ndo kwenye mashaka hapo, yeye na darasa la saba lake lile lile tu. Na sasa hivi mipango ya kusoma iko mingi, njia za kusoma ziko nyingi, ilmu iko nje nje, lakini mimi darasa langu la saba tu inanitosha. Na sisi wa kusoma madrasa, mimi mwenyewe maamuma juzu amma inanitosha. Mwenyekiti, hamna hiyo juzu amma mpaka leo, juzu amma na haipandi hiyo. Qur'ani yenyewe ikisoma baada ya ihdina sirata unasema ihdina sirata, na ukiambiwa unamroga mtu anajikuta chocho nyumbani. Ilmu hapa kwenye ilmu, mbona ilmu zetu hazizidi? Na watu waliotuzidi tunawaona. Bahati mbaya ni kwamba hawa waliotuzidi, ngoja nitoe mfano mmoja nikae chini. Ni wenzetu tuliocheza nao, tuliokuwa nao humu humu Magomeni, humu humu. Jamani, nataka niwaambie kitu. Mimi unaona nyumba ya Mheshimiwa Idiazani, leo natoa siri ya watu wengi hawajui. Nyumba ya pili ya tatu ndio nilozaliwa mimi. Wakati huo babangu dereva wa taxi kapanga hapa, ndipo nilipozaliwa. Watu mjomba anajua huyu hapa, ndivyo sivyo? Mimi nimezaliwa hapo. Wallahi Mheshimiwa Idiazani hapa kapanga mzee Alhadi chumba kimoja na bi Kijakazi, mimba ikaingia hapo, Walidi akazaliwa pale. Wallahi billahi, ndugu mbia chuma hichi hapa kinajua. Sasa ni mtoto wa kindakindaki wa Magomeni. Alifu B najua unaitumiaje? Alifu B yangu unaitumiaje? Masala ya kusema yule ni mwenzetu sikatai, lakini mwenzenu katika nini? Kucheza mpira sawa, nimecheza mimi mpira na watoto huko wakina Max, wakina Kiomo, wakina Ali wale, cheza huku wakina Bakari Kijugu, wengi cheza nao. Namba 9 krosi zote mimi nafunga zote. Wallahi hamna mtu alicheza mpira mimi hapa. Yaani wewe piga krosi zote, dongo ile ya kawaida hapa hiyo. Mheshimiwa anakumbuka. Hatari sana. Mayele mwenyewe angejifundisha kwangu. Sasa kama tulicheza mpira wote sikatai. Sikatai. Yule mwenzangu katika nini? Ainisha. Shekhe, mtu mmoja alikuja, napenda kujitolea mifano, Kichangani pale. Kaleta harusi, ndugu yake mmoja akaja kuoa. Nimesoma naye, mimi nimesoma shule ya Uhuru Mchanganyiko. Hatujaonana tangu nimemaliza shule. Ndio tumeonana siku hiyo pale, lakini sasa kutizama huyu sio Walidi huyu. Umeelewa? Ndio imamu. Sasa katika kusogea sogea akaniita jina ambalo naitwa shule, silitaji. Akaniminyia, bwana ndio nani yule? Nikamwambia ndio yule yule, hapa usilitaji utapigwa. Mwenzio imamu siku hizi. Annasu linnas. Annasu linnas. Mtu ameumbwa kwa ajili ya mtu mwenziwe. Sharti ujue Yahya, mimi nimeumbwa kwa ajili yako na wewe umeumbwa kwa ajili yangu. Nini napata faida kwako na wewe unapata faida kwangu. Tumswalie Mtume Muhammad. Tuwatumie wataalamu tuliokuwa nao humu mitaani. Tena wale wenzetu. Angalia Mwenyezi Mungu katika maana hiyo anawaambia kuhusiana na Mtume Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ndio mwenzetu hiyo. Laqad ja'akum rasulun Amekujieni huyu kijana miongoni mwenu, kijana wenu. Sisi bwana misikitini hatutumii vijana wetu mpaka katika siasa. Hii mitaa yetu hii, wale wote watawala wetu, si mwenyekiti wa serikali za mitaa, si mtendaji, sio wetu. Naangalia chini, naangalia, lazima huyu wetu, lugha moja tunaongea naye. Sheikh Mohamed, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Walimu tuwe wetu sisi wenyewe, viongozi wetu sisi wenyewe, na misikiti sasa. Mwenyekiti, nawashukuru, umeenda miaka mingapi? Miaka 15. Sisi pale tuenda miaka 10. Lakini mambo yamekwisha. Na hapa yamefanyaje? Sasa msikiti umachue. Vipi? Misikiti hii ifanye kazi iliyokusudiwa ya kusaidia jamii, umma. Sisi tuna kawaida ya kulalamika tu, watu wetu hawatusaidii, hawaingii tena misikitini kutusaidia. Sisi tuliwasaidia nini? Hiyo sasa ya mwisho na kati. Msikiti huu umemsaidia nani akapanda? Msikiti wa Kichangani umemsaidia nani akasoma? Msikiti wa Mtoro umemsaidia nani leo ni mbunge? Msikiti wa Tungi nani leo mkurugenzi, lakini kasaidiwa na msikiti ule? Wenzetu hayo masinagogi yao kama wanayaita makanisa, lazima kuna kitengo maalumu cha kusomesha, na mtu akiibuka anajua mimi nimesomeshwa na wale. Wallahi nakwambia pazuri hapo. Haya, John, tumeelewana vizuri. Mungu akubariki. Lazima aljazau min jinsi al-amal, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, wala tansau al-fadla bainakum. Jubilat al-qulub ala hubbi wal bughdi ala man. Labda nichukue hiyo ndio mtaielewa zaidi. Wanakwambia binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa jibila Mungu alivyotuumba sisi, kumpenda aliyemfanyia wema na kumsaidia aliyomsaidia. Nafsi binadamu ameumbwa kumchukia yule ambaye kwamba akamfanyia madhara na kutomsaidia. Tukiona hatusaidiwi, sababu sisi ndio tulianza kutusaidia. Sisi kila unaimuona mtu amepanda, ametafauwa katika chochote alichokuwa nacho, elimu, hata uchumi au chochote, basi ni juhudi yake yeye binafsi au ya mama yake aliyokuwa anauza vitumbua. Kapambana mama yake kuuza karanga, akamsomesha mtu kuanzia kindergarten, primary, akaja hizo A na O level, akaenda chuo. Mama yule alikuwa hana hata cha kuvaa, biti majivu, mpaka mwanawe akasimama. Na tunawaona mitaani, mama yule pale anauza vichwa vya kuku na miguu ya kuku na utumbo, anawasomesha watoto wake. Mtoto huyu akishapanda, akishafanikiwa, akiwa anamsaidia mama yake, sasa misikiti anaipita sasa, no, hatusaidii chochote sisi. Wewe umemsaidia nini? Nini umemsaidia? Na kinachoibuka sasa, kwa sababu misikiti tunagombana, tunahaifanyi kazi misikiti kama misikiti, watoto waliozaliwa wote wanakuwa panya rodi, kwa sababu wameharibika kisaikolojia, kwa sababu wazee wao ambao wengi wanaswali wamewatelekeza mama zao. Mtoto analelewa na mama yake, anaona mama anavyopata tabu, anavyodhikika na maneno anayoyasema. Mtoto inamwingia katika kichwa, akishatoka pale, kila aliyokuja mbele yake ni adui yake. Kila atakayekuja mbele ni adui yake. Kwa sababu gani? Alikuwa anasikia nyimbo za mama yake anavyomuongopea, kamchukulia mawe kayatia ndani ya maji kwenye sufuria, anayachemsha kama miogo. Hana cha kumchemshia mtoto wake.
Mtoto anaimbiwa mpaka analala, hajakula, kesho hajakula, na akifika siku mama yanamtoka tu. Hii yote kwa sababu mimi namlea peke yangu. Na akija msikitini kuomba msaada kwa ajili ya kulea wale watoto, msikiti unasema wewe unakuja kuomba majamvi matangani, si wenyewe tuna shida zetu. Si inaeleweka? Mwenyezi Mungu aturudishe katika nafasi yetu. Maulidi haya tukikutana kama hivi, hii ni mikusanyiko, ni mikutano, tuambizane kweli ili ingie katika nafsi zetu, tuirudishe jamii pale alipoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na misikiti yetu iwe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alivyoulizwa sehemu gani ni akheri, ni bora duniani, akasema sijui mpaka nimuulize Jibril. Jibril alivyoulizwa akasema sijui mpaka nimuulize rafiki yangu Mikail. Alivyoulizwa akasema sehemu bora duniani ni misikiti. Sehemu ya kheri duniani ni misikiti. Irudi misikiti iwe ni sehemu bora ambayo kwamba kakuwepo msikiti huu hapa, basi sehemu yote hii inawirike kwa sababu ya msikiti. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum.